Mradi huo unaotekelezwa na Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA wilayani HANANG kwa gharama ya shilingi milioni 474.98 ni kati ya miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.52 ambayo imetembelewa, kukaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi na Mwenge wa Uhuru wilayani HANANG.
Ujenzi wa barabara ya Mugabe kwa kiwango cha lami kilomita 0.6 ulianza tarehe 12 mwezi wa 9 2023 na utakamilika tarehe 29 mwezi wa 7 2024, na mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Modern Agrico.
Baada ya ukaguzi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2024 Geofrey Mnzava akaweka bayana dosari alizoshuhudia huku ikiwa imebaki siku 17 pekee kukamilisha na kukabidhi mradi huo.
Barabara haina mgongo wa barabara, haina mgongo wa barabara. Tumepita, tumepima zaidi ya pointi 3 na mhandisi mwenyewe amepima pia, barabara imeinama upande mmoja. Sasa ili kuweza kuilinda hii barabara, ndio maana kwenye uhandisi tunatakiwa barabara iwe na mgongo wa barabara ili maji yaweze kuanguka kushoto, yaweze kuanguka kulia. Sasa hapa baya zaidi, kule kushoto ambako maji ndio kanakoangukia ndio hakuna mitaro. Na ndio kwenye makazi ya watu huku. Huku kwenye mtaro tumekinga kwa sababu maji mengi yanatoka juu, yanakusanywa hapo. Lakini maji ambayo yanaanguka juu ya barabara hayaendi huko. Sasa hapa kuna jambo la kihandisi lazima lifanyike. Na mkataba huu unakamilika tarehe 29 Julai. Kabla ya mkandarasi kukabidhi mradi huu, awe amehakikisha moja, kumejengwa mitaro upande wa kushoto wa barabara hii, au barabara hii imetengenezewa road camber nzuri ambayo itatuamisha maji huku upande wa kulia, ili maji hayo ambayo yanaanguka juu ya barabara yaweze kwenda kwenye mwelekeo ambao unatakiwa, kwa ajili ya kuilinda barabara hii. Tukiacha maji yakawa yanatuama juu ya barabara, barabara hii itaharibika na haitadumu kwa muda mrefu. Ndio kanuni za kihandisi. Kwa kabla ya handover ya mradi huu, mkandarasi aliyepewa barabara hii chini ya usimamizi wa TARURA, na kwa sababu ni kesho kutwa tu tarehe 29, kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii ya HANANG asimamie utekelezaji wa agizo hili, alafu atoe taarifa kwa Mwenge wa Uhuru. Kwa ikifika tarehe 29 hakikisha hilo jambo limetekelezwa kikamilifu. Umeelewa vizuri kiongozi? Kae nao hao jamaa wa TARURA, mwelezane vizuri, mwelekezane vizuri, hayo marekebisho yawe yamefanyika.
Mwenge wa Uhuru leo unaendelea na mbio zake katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Roda Kimati, EATV, Manyara.